Na mtazamaji wa Mtanzania Digital, leo hii tuna ugeni kutoka Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA, ambapo tumetembelewa na mwenyekiti wa TAMWA dada Joyce Shebe yuko hapa, pamoja na mkurugenzi mtendaji ambaye amevaa viatu vya Mama Edda Sanga, ni mwanahabari mkongwe kabisa hapa nchini Tanzania. Karibuni sana katika studio za Mtanzania Digital.
Asante.
Asante.
Naam, labda kwa faida ya mtazamaji, tuanze kwa mwenyekiti.
Mm. Ndio.
Mhm.
Nini nafasi ya TAMWA kwa jamii? Alau tupate kwanza muktasari na majukumu yenu yale kwa muktasari, alafu.
Mm. Ya nafasi ya TAMWA kwenye jamii ilianza hapo awali niseme miaka 30 ama 32 iliyopita, kwa sababu TAMWA sasa hivi inafikisha umri huo. Kwa hiyo TAMWA ilijikita zaidi kwenye kuhakikisha mwanamke anasikika, yaani vyombo vya habari vihakikishe sauti ya mwanamke na ya mtoto inasikika. Lakini kwenye malengo makuu ya TAMWA ni kuhakikisha tunakuwa na Tanzania ambayo inaheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunayasukuma zaidi kwenye jamii yetu ya Tanzania na ndio ambayo tumekuwa tukipiga kelele kila siku. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke ama nafasi ya TAMWA kwenye jamii, bado tunapenda kuona mwanamke anasikika kupitia vyombo vya habari. Tunapenda kuona wanahabari wanawake wakiendelea kukua ndani ya vyombo vya habari na idadi yao ikiongezeka, lakini pia wakipata nafasi za juu za uongozi ndani ya vyombo vya habari. Maana lazima tujizungumzie kwanza kama wanataaluma, alafu tutoke nje tuanze kuonyesha vidole kwenye taasisi nyingine ama kwenye taaluma nyingine. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya kijamii zaidi au maendeleo ya kijamii, sisi kama Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA tungependa kuona kila itwapo leo matakwa ya mwanamke na sauti yake na sauti ya watoto pia vinasikika kupitia vyombo vya habari, ili mwisho wa siku tuwe na jamii ambayo watu wote tunaishi kwa amani, watu wote tunaheshimu usawa wa kijinsia.
Asante sana. Tunaheshimu usawa wa kijinsia watu wote, lakini pamoja na harakati zote hizo na umri mrefu wa zaidi ya miaka 30 sasa ya TAMWA,
Mhm.
Ndio.
na kwa muda wote mmekuwa mkiengage wanawake waweze kusikika, lakini kuongoza nafasi katika vyombo vya habari. Labda kwako mkurugenzi, kwa sababu wewe ndo eneo lako la kila siku na ndo mwenye tafiti na kufanya tathmini za kina, ushiriki wa wanawake katika kuongoza vyumba vya habari, ninyi kama TAMWA hili mnalionaje?
Ndio.
Lina mafanikio kwa sasa kulingana na umri wa TAMWA au bado linakumbana na changamoto?
Bado linakumbana na changamoto nyingi kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wako katika uongozi kwenye vyombo vya habari. Unakuta kwamba wengine inadaiwa kwamba hawapo katika vyombo vya habari. Kwa maana hiyo haiwezekani kuwapatia vyeo watu ambao hawapo, au waliopo wenyewe ikifikia wakati ambako inatakiwa basi labda apate kile cheo, anakuwa tayari ameshaondoka.
Okay.
Lakini tunachokiona sisi ni kwamba kuna changamoto. Haiwezekani kwamba wanafunzi wengi wa uandishi wa habari wawe wanawake, alafu mwisho wa siku katika vyombo vya habari wanawake wasiwepo. Lazima kuna changamoto, na hii inabidi tuijadili. Na katika utendaji kazi wetu wa kila siku kuanzia sasa, tunapanga mikakati mizuri kabisa ya kuweza kuwakusanya waandishi wa habari wanawake na kuzungumza nao, kujua changamoto ni nini na nini kinachowakwamisha. Lazima tujue tumekwama wapi na namna ya kujikwamua, tupange pamoja na kisha tuweze kuongeza idadi ya viongozi ambao ni wanawake katika vyombo vya habari.
Asante sana. Lakini ukiachia na hayo, bado kwa sasa taifa limekuwa linapita kwenye milima na mabonde, tutumie lugha hiyo, lakini na bado waathirika wakubwa wanakuwa wanatajwa ni wanawake.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini sijui, sina hakika kwa sababu wenyewe mpo hapa, mnaweza mkajibu kama viongozi wa wanahabari wanawake Tanzania, mnaridhika na namna matukio ya wanawake kama sehemu ya sauti katika jamii, sauti zao je, zinapaswa sawa sawa?
Mm. Mm.
Bado.
Bado.
Tunasema bado kwa sababu bahati mbaya hatuna takwimu halisi, lakini takwimu za kimataifa nadhani, ila siwezi kukumbuka ni mkoti nani, ila zilikuwa zinaonyesha yani vyanzo vya habari wanawake ni kama asilimia 29 tu.
Kwa hiyo inayobaki ni wanaume. Kwa hiyo bado wanawake hawatumiki kama vyanzo vya habari. Lakini hili hatuwezi tu kulaumu moja kwa moja kwamba wanawake hawaongei ama vyombo vya habari haviwafati wanawake vikasikia sauti zao. Kuna mambo mengi chini yake. Kwa hiyo inabidi turudi huku chini tuone mzizi ni nini. Lakini kwa haraka haraka tu tunagundua kwamba kumbe malezi, mila na tamaduni zinafanya mwanamke asiwe kifua mbele zaidi kuzungumza. Palipo na wanaume lazima mwanamke atarudi nyuma, asubiri kwanza wanaume ndio waongee. Na hata kama wanaume hawapo katika eneo hilo au kwa wakati huo, atataka kwanza ajipe nafasi kwanza ya kutafakari kwamba niongee nini au napaswa kweli kuongea. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kuwaomba nyinyi wadau kuendelea kutafuta mbinu mbalimbali za kuwashawishi wanawake wakatoka mbele na kuzungumza. Tunaposema wanawake wazungumze ni kwamba tunahitaji kuona sauti zao, waseme vipaumbele vyao, kwa sababu vipaumbele havifanani. Unapomweka mwanamke hapa, mwanamume hapa, ukimweka mtoto hapa, ukamweka kijana hapa, ukamweka mtu mwenye ulemavu hapa, vipaumbele ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunasema basi hata hao wanawake ambao ndio ukiangalia kwenye tunasema population ya nchi, 51% inasemekana ni wanawake na 49% ni wanaume. Kwa hiyo kama tuko wengi hivyo, basi kwa wingi huo huo na sisi tupewe nafasi, vyombo vya habari vitupe nafasi, na sisi tuyaongea kwetu, vipaumbele vyetu ni nini. Kama ni maji tuseme maji, kama huduma ya afya tuseme huduma ya afya, ili wale watunga sera, wanaotekeleza maamuzi na kila kitu, wote tuwe katika mstari mmoja kujua kwamba kumbe tunaposema tuyajadili haya, lakini wanawake pengine kipaumbele ni hiki, au watoto wao kipaumbele ni hiki.
Lakini pamoja na hayo, dada Joyce, labda mtazamaji anataka kujua sasa nchi inaelekea kwenye chaguzi. Mwaka huu tunaingia kwenye chaguzi za mitaa, mwaka kesho tunaingia katika uchaguzi mkuu.
Ndio.
Lakini kila unaposikia kwenye majukwaa ya kisiasa ajenda ni mwanamke. Nitamtwisha mama ndoo kichwani, nitamtua, lakini nitaimarisha sekta ya afya, hasa huduma ya mama na mtoto, lakini na vile vile wanawake kuwezeshwa kiuchumi. Lakini huyu mwanamke anaopigiwa debe anakuwa yeye kama sehemu ya mpenzi mtazamaji, yani mwangaliaji wa matukio. Labda nini mkakati wa TAMWA katika kuwa empower wanawake na namna bora ya wao kuweza kushiriki kwenye hizi chaguzi?
Bado tunaendelea kutilia mkazo kwamba vyama vya siasa vina sera, lakini hizo sera kama zinaeleza haki ama nafasi sawa kwa wote, inapokuja swala la watu kusimama na kugombea, tunataka tuione kwa matendo. Yaani isibaki kwenye makaratasi, tuione kwa matendo kwamba chama fulani kweli kinazingatia sera zake au kinazingatia kile ambacho kinaamini kwamba kinasimamia. Kwa hiyo wanawake wakianza ndani ya vyama, wakapewa hizo nafasi, wakawezeshwa, wakapewa hiyo nguvu ya kusimama na kugombea, itasaidia na hawa wengine wanaokua kuona kwamba kumbe nikienda kwenye siasa sio eneo hatarishi, kwa sababu kumekuwa na changamoto kwamba wanawake pengine hawana nguvu ya kiuchumi. Wanawake labda huko kwenye siasa labda kuna changamoto, kwa mfano labda za masuala ya ukatili wa kijinsia ama unyanyasaji wa kijinsia, naweza kusema hivyo. Lakini pia pengine kuna ile tu kwamba wewe ni mwanamke hutakiwi kuongoza, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo vyama vyenyewe vikisimama na kuwaaminisha, watatoka mbele. Lakini umegusia kwamba kwa TAMWA tuna mpango gani, hilo naomba nimwachie mkurugenzi kwa sababu tayari kuna mipango inaendelea ambayo tunataka kuwalenga wanaogombea.
Sawa sawa, karibu mkurugenzi.
TAMWA tuna mpango wa kwamba kwanza kuwawezesha waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari ndio kipaza sauti cha sauti za wanawake, na kumekuwa na maneno ya kwamba wanawake hawazungumzi kama chanzo cha habari. Kwa maana hiyo, waandishi wa habari kwanza wajue namna ya kuweza kuwafuatilia wanawake na kuwawezesha kuzungumza ili kupaza sauti zao, kwa sababu wasipopaza sauti zao hawatasikika na mwisho itabaki kusemewa. Kwa hivyo, baada ya kuwawezesha wale waandishi wa habari, lakini pia kuna mpango wa kuweza kuwawezesha hawa wanawake ambao wana nia ya kugombea katika vyeo mbalimbali, katika ngazi mbalimbali za chaguzi ama za serikali za mtaa ama zile za kitaifa. Kwa hivyo tunawawezesha namna ya kuzungumza na umma, tunawawezesha mbinu mbalimbali za kuweza kutoa taarifa zao Katika kuwawezesha kule, ina maana kwamba sauti za wanawake na ile kujiamini na kuelewa ya kwamba kuna umuhimu wa kutumia vyombo vya habari vinavyoweza vikapaza sauti ikaenda mbali zaidi, itakuwa imefanikiwa.
Huo ni ujumbe kutoka kwa viongozi wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA, ambapo leo hii ujumbe huu umeongozwa na mwenyekiti wa TAMWA dada yetu Joyce Sebe pamoja na mkurugenzi mtendaji dada Rose Ruben. Mpenzi mtazamaji, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Endelea kuangalia Mtanzania Digital. Asante sana.